Ndoa ya Shilole na Rommy 3D imeshatoa majibu. Hii ni lugha rahisi ambayo huwa tunaitumia kumaanisha kwamba familia inaongezeka pale ambapo wanandoa wanafikia katika hatua ya kupata UJAUZITO. Sasa kwa sasa fahamu kuwa Shilole ni mjamzito na amelithibitisha hili kupitia show ya Big Sunday Live ya Wasafi TV.
All right.
Miezi mingapi sasa hivi?
Mbona kama umekubali yaishe?
Miezi mingapi sasa hivi?
Nitawaambia hamchelei kunichomolea katoto kangu.
Oh yeah. Hamjaenda kucheki jinsia nini kupima?
Ah, hatuna mambo hayo.
Oh yeah.
Na lolote linalokuja inshallah.
Jina?
Atakayekuja tumepokea.
Kama ndoa imejibu hivi.
Ya Mungu mengi.
Eh?
Kwani naishi na mjomba wako?
Naona eh?
Nakuuliza. Naishi na mjomba wako?
Kwani mjomba wake yule?
Naona kama ndoa imejibu.
Naishi na mjomba wako?
Basi aishe.
All right.
Miezi mingapi sasa hivi?
Mbona kama umekubali yaishe?
Miezi mingapi sasa hivi?
Nitawaambia hamchelei kunichomolea katoto kangu.
Oh yeah. Hamjaenda kucheki jinsia nini kupima?
Ah, hatuna mambo hayo.
Oh yeah.
Na lolote linalokuja inshallah.
Jina?
Atakayekuja tumepokea.
So ndo hivyo, Shilole hapa anathibitisha kwamba tayari ni mjamzito, ingawa bado hajaweka wazi UJAUZITO ni wa miezi mingapi ama una umri gani, lakini fahamu kwamba yeye na mumewe Rommy 3D wanatarajia kupata mtoto, na huyu atakuwa ni mtoto wa kwanza wa Shilole kupitia ndoa, au sio? Unafahamu wana watoto wawili ambao waliwapata kabla ya kuingia kwenye ndoa. Ndoa yake ya kwanza ilikuwa na Uchebe ambayo haikuzaa matunda kwa maana ya kupata watoto, na mpaka wanaachana wameachana hivyo. So ameingia tena kwenye ndoa yake hii ya pili na tayari ameshafanikiwa kushika UJAUZITO. So hongera sana kwao kwa sababu unafahamu swala la UJAUZITO ni jambo la kheri. Na Shilole inaonekana sasa hivi amerelax na ameamua kuzaa kwa sababu unafahamu ni mtu ambaye ana biashara zake, anafanya muziki pia, na malezi kidogo huwa yanahitaji muda. Kwa hiyo kwa hiki ina maana kuwa Shilole sasa hivi amekubali na ameona yuko tayari kulea na kuongeza mtoto mwingine. Anyway, hongera sana kwao Rommy pamoja na Shilole. Una nini cha kusema hapo kwenye sehemu ya comments niandikie, lakini pia nikukumbushe kutembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, Twitter. Kote huko tunatumia jina moja tu la Simulizi na Sauti, na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kama hizi kila wakati.